Namna ya kuandika vitabu kirahisi. Naitwa Pastor Charles Kabigumila. Kwa neema ya Mungu, Mungu amenisaidia kuweza kuandika vitabu kadha wa kadha, na nimeandika vitabu zaidi ya 30 mpaka sasa. Lakini matokeo ya kuandika vitabu hivyo sio kwamba nilikuwa nina neema kubwa sana au kwa sababu labda ni mchungaji au kwa sababu labda ninajua kufundisha. Hapana. Kuandika vitabu, kila mtu anaweza kuandika vitabu. Kila mtu unaweza ukaandika kitabu, kwa sababu kuandika kitabu ni kazi ya mtu yoyote ambaye anajua tu kuandika. Manake kama una uwezo wa kuandika sentensi ikaeleweka, ikasomeka kwa watu, una uwezo wa kuandika kitabu. Na kwa nini uandike vitabu? Kwa sababu kuna vitu unavifahamu na unajua vinaweza vikabadilisha watu wengine. Mungu huwa anapenda chochote ambacho ulichonacho ndani, ambacho unaweza ukakisema na kikamsaidia mtu, uweze kile kitu kukidocument ili kisaidie watu wengi zaidi. Kwa kuandika vitabu ni kazi ya mtu yoyote. Unaweza ukaandika kitabu wewe ambaye hata sio mtu ambaye labda ni mchungaji labda sijui au ni mwandishi tu ambaye umetamani kuweza kwenda umbali mrefu katika labda kufundisha na mambo mengine. Hapana, unaweza ukaandika vitabu ukiwa katika hali yoyote ile. Na acha nikwambie kitu, Biblia ni mkusanyiko wa vitabu kadha wa kadha, na vile vitabu vimeandikwa na watu tu wa kawaida. Na kuna vitabu vingine ukisoma, kwa mfano kitabu cha Yuda, kile kitabu ni kitabu kina sura moja, sura moja tu, lakini leo hii kinabadilisha watu wengi sana. Kwa hiyo kitabu sio lazima uandike kitabu cha peji 200, sijui peji 100, hata kama ni kitabu cha peji 10, kama ulichokiandika kinaweza kikabadilisha watu, maana yake tayari wewe ni mwandishi mzuri sana wa vitabu. Hauhitaji kujua sana ili uandike vitabu. Hauhitaji kuwa na maarifa mengi sana ili uweze kuandika vitabu. Chochote ambacho unakijua, Mungu huwa anapenda hicho ambacho unakijua, ambacho huwa una share status, huwa una post labda Facebook, WhatsApp, hicho hicho uweze kukichukua hicho ukidocument kiwe kitabu ili kisaidie watu wengine. Kwa sababu kama kuna kitu ambacho umekiposti status alafu kuna mtu kikamsaidia, maana yake kuliko kile kitu kiende tu hivyo hivyo, ni bora ukakiweka kwenye kitabu ili kije kimsaidie na mtu mwingine labda wiki ijayo, mwezi ujao, mwaka ujao. Hiyo ndio system ya Mungu. Mungu anapenda vitu viwe documented. Ndio maana Biblia iko documented. Neno la Mungu liko documented kwa sababu anatamani liwasaidie watu na watu watakaokuja. Leo hii Mungu angeweza kusema tu, Musa, hizo amri za Mungu kalili kichwani. Lakini hapana, alimwambia andika. Kwa lazima vitu viandikwe. Hata wewe pia nataka nikupe akili kwamba chochote unachokijua, chochote ambacho unaweza kusaidia society, jamii, kiandike, weka katika mfumo wa kitabu ili kisaidie watu wengine. Kwa hiyo sasa, yako mambo machache ya kuzingatia ili uweze kuandika vitabu. Na kwa mtu ambaye labda unafundisha Facebook, kwa mtu ambaye unafundisha Facebook, uko kwenye nafasi nzuri sana ya kuweza kuandika vitabu. Unapoposti labda somo labda la maombi, labda umeanza sehemu ya kwanza leo, kesho sehemu ya pili, kesho kutwa sehemu ya tatu, unakuwa unaandika tu kwamba inaendelea, unaposti sehemu nyingine inaendelea, unaposti sehemu nyingine. Kwa ndani ya wiki ukishakwisha kuandika tayari zile sehemu sita, unaweza ukazichukua sehemu zote sita ulizoziandika, ukazijumlisha pamoja, ukazicompile kikawa kitabu. Kwa hiyo ni rahisi sana. Unaweza ukaandika kila wiki moja ukaandika kitabu kimoja. Inawezekana kila wiki ukaandika kitabu kimoja kama utakuwa na nidhamu na bidii tu. Kwa hiyo ni mambo yanayowezekana, ni jambo ambalo linawezekana kabisa na wewe ukaanza kuandika vitabu. Sasa moja kati ya kitu ambacho mimi kimenisaidia ni simu. Siandiki vitabu kwa kutumia laptop, naandika kwa kutumia simu tu ya mkononi kwa sababu ndo nimezoea kuitumia hiyo kuandika na kuwa na kasi. Kwa hiyo laptop ninayo, lakini huwa ninatumia simu. Na application ambazo natumia ziko kadhaa ambazo nitakuonyesha hapa. Application ya kwanza ni ya kawaida sana, ni notebook tu ya kwenye simu. Hiyo ndo natumia kuandikia. Huwa siandiki kwenye application, naandikia kwenye notebook tu ya simu. Alafu nikishaandika kwenye notebook ya simu ndo ninachukua vile nilivyoviandika kwenye notebook ya simu, alafu ninaenda ninaviposti sasa kwenye application Ya either Microsoft Word au WPS, lakini sana sana huwa ninatumia Microsoft Word. Hii hapa Microsoft Word kama unavyoiona hapa kwenye simu, hiyo ndio ambayo huwa ninatumia. Hii hapa, hiyo ndo huwa ninatumia Microsoft Word. Kwa hiyo application inanisaidia kuweza kukipangilia sasa, kukiedit kile kitabu changu, lakini naandikia kwenye notebook yeah. Lakini pia application nyingine ambayo itanisaidia ni application inaitwa Canva. Hii hapa inaitwa Canva. Hii hapa. Hii application inaitwa Canva. Hiyo inanisaidia sana kuweza kutengeneza makava ya kitabu. Ya cover la kitabu. Kwa natengeneza mwenyewe na edit kule, na kwenye video inayokuja nitakufundisha namna ya kutengeneza makava ya kitabu, namna ya kutengeneza poster, nitakuelekeza vizuri ili unielewe. Lakini natumia hiyo, lakini natumia nyingine inaitwa Poster My Wall. Hii hapa kuna Canva na Poster My Wall. Hiyo na yenyewe ni nzuri sana kwenye kuedit picha, natumia hiyo. Yeah. Kwa hizo ni application ambazo nazitumia. Yeah. Ehe. Kwa sasa ninachokifanya sasa, kwanza, jambo la kwanza lazima ujue kwamba wewe una kusudi gani hasa. Nini kusudi lako? Na ili uweze kuandika kitabu lazima ujue wewe umeitwa kama nani. Kwa hiyo lazima ujue utaandika vitabu vya kuhusu nini. Kwa sababu kuna mwingine anapenda mambo ya biashara, kwa hiyo lazima uandike vitabu vya kuhusu mambo ya biashara. Mwingine anapenda labda mambo fulani, labda mambo ya mahusiano na ndoa, kwa hiyo utaandika vitabu vya mahusiano na ndoa. Kwa kila mtu na upande wake. Na njia rahisi sasa ya kujua uandike kitabu gani ni kuanza na Mungu. Lazima uanze na Mungu, lazima upate idea kwenye maombi. Kwa hiyo utamuomba Mungu na Mungu atakupa idea. Ukiwa kwenye maombi Mungu atakupa idea. Na unapokuwa unaomba sasa, wale ambao wanaweza wakatafakari pia kwenye maombi au kunena kwa lugha kwenye maombi, utaanza kupata idea. Utaona labda limekuja jina ndani yako, labda uandike kitabu kinaitwa labda nimepata mume. Labda tuseme hivyo, labda niseme nimepata mume. Kwa yule ambaye anaandika labda riwaya, simulizi, labda umepata idea nimepata mume. Na sasa ile idea ya nimepata mume tayari unaanza kutengeneza sasa zile sehemu sasa, vipengele kwamba sehemu ya kwanza, sehemu ya pili, sehemu ya tatu nitaandika inahusu hivi. Kwa mfano labda umepata kitabu kinaitwa labda tuseme maombi, labda maombi. Kwa ukiwa na lile na ile idea maombi, lazima kwenye maombi kule kule pia upate yaliyomo ya kile kitabu. Labda kwenye hicho kitabu cha maombi yaliyomo yako yatakuwa ni yapi? Kwa hiyo yale yaliyomo unayapata kwenye maombi pia. Unapokuwa kwenye maombi unapata yaliyomo ya kwanza, labda nitaandika nini maana ya maombi. Yaliyomo ya pili labda nitaandika aina za maombi. Ya tatu nitaandika labda faida za maombi. Ya nne nitaandika labda namna ya kuomba, labda na hitimisho. Umeona? Kwa hiyo walau uwe na sehemu 5 6 za kitabu chako. Sasa zile sehemu 5 6 ulizozipata zote zile unakuwa na maandiko ambayo unayapata pia kule kule kwenye maombi. Kwa ukiwa kwenye maombi utapata kwenye sehemu ya kwanza nitaweka maandiko gani? Utayapata yote ukiwa uko rohoni kule. Kwa hiyo utapata yale maandiko yote utayaorodhesha. Ukishamaliza pale, kinachofuata ni kwenda sasa kwenye Biblia kuongezea tena maandiko mengine. Ni kuwasikiliza watumishi wengine wa Mungu wameongeleaje kuhusu hilo jambo ambalo unataka kuliongelea. Utafute source mbalimbali, labda video, audio au vitabu vya watumishi wa Mungu, unapakua zile information, unajazia. Unaenda labda Google, unaenda labda kwenye artificial intelligence, una Google, unauliza, unapata ideas zingine unazijumlisha huku. Unakuwa unaongezea nyama nyama kutoka kwa watumishi wa Mungu wengi wengi na mahali pengi pengi. Kwa hiyo tayari ukishapata hivyo vyote sasa utaanza kuandika. Kwa hiyo njia nzuri ya kuandika ni kila siku walau uandike yaliyomo moja. Kwa leo unaandika sehemu ya kwanza, usipoweza kuimaliza leo labda utaiendelea tena kesho au kesho kutwa. Kama ni kitabu kirefu kinaweza ikachukua muda, lakini kama ni kitabu cha kawaida tu peji 60, 70, 100 unaweza ukakiandika ndani ya wiki moja. Mimi kitabu cha peji 100, 100 naweza nikakiandika ndani ya wiki moja. Kwa hiyo sehemu ya kwanza ninaandika leo, halafu ninaimaliza ile sehemu ya kwanza, ninaandika kesho, ninaandika sehemu ya pili, kesho kutwa sehemu ya tatu, hivyo sehemu ya nne, sehemu ya tano. Nazichukua zile sehemu zote ninaziweka kwenye Kwenye application sasa yangu ya Microsoft Word. Sasa tuende kwenye practical. Application yangu sasa ni notebook ya kwenye simu. Nafungua notebook ya kwenye simu. Ninaenda sasa ninaandika. Kwa mfano labda hapa nimeandika tayari. Hii ni sehemu ya 15 ya kitabu ambacho niko ninakiandika, riwaya inaitwa Nimepata Mume. Na hii sehemu ya 15, let's say labda sasa kuna sehemu zingine ziko sehemu 14 zilizopita. Kwa maana yake kila ninapoandika sehemu moja, kwa mfano hii ni sehemu moja nimeandika, nikimaliza kuiandika mpaka chini, nachokifanya ni kuedit, ninaiedit hii sehemu. Usirundike ni ukaandika kitabu kizima alafu ukaja ukaedit baadaye, itakuchosha, unaweza ukakata tamaa. Kwa ukimaliza sehemu moja, edit, edit, fanya editing mwenyewe pale. Ukishamaliza kufanya editing, copy sasa. Copy, copy, select all kwanza. Ukisha select all una copy. Kwa ukisha copy sasa hapo unaenda sasa kwenye ile application yetu ya Microsoft Word ambayo nimekwambia. Ukifika kwenye application ya Microsoft Word, ikishafunguka hii application ukidownload huwa inaleta shida hapo mwanzoni kwa namna ya kusign in. Kwa kama unaweza ukaitumia offline bila kusign in, unaweza ukafanya hivyo. Lakini ikianza kukuletea kusign in, lazima utengeneze email ya Microsoft. Achana na hizi email za nani za kwenye simu hizi za nani. Lazima utengeneze, achana na hii Gmail, lazima utengeneze email nyingine ya Microsoft. Kwa hiyo utatengeneza ile email alafu ndio hiyo utaitumia, ita login kwenye hii application. Alafu ikishafunguka sasa, au unaweza ukatumia WPS Microsoft, ile WPS na yenyewe ni rahisi. Lakini hii Microsoft Word ndio nzuri zaidi ambayo mimi huwa ninaitumia. Sasa utaenda huku juu kabisa, mkono wa kulia juu kabisa, unaona hicho kialama cha kujumlisha, unabonyeza hapo. Alafu utaenda mkono wa kushoto juu, unaona hiyo blank document, unafungua hiyo blank. Ikishafunguka sasa hapa imekaa tu jumla, yani haijajigawa kwenye page. Ili jigawe kwenye page, utaenda kubofya hicho kitufe hapo, hiki kialama hiki, utakibonyeza hicho kialama. Ukishabonyeza hicho kialama hivi itajigawa kwenye page. Kama unavyoona hii tayari ishajigawa kwenye page. Sasa hii application ukishuka chini kabisa hapa, nitakuonyesha hapa kidogo hapa kwenye haka kaalama. Hako kaalama utakaona huko chini kulia chini kabisa, hako ndiko utakuwa unakabonyeza ili kupandisha ile padi juu. Padi yetu ni hii hapa. Unaona, ukikabonyeza hako inapanda juu, ukikabonyeza inashuka chini ili iweze kuandika. Ukikabonyeza inapanda juu. Sasa hii padi ikipanda ina sehemu kama ina sehemu kadhaa. Ukiangalia kushoto kwake huku utaona maneno yameandikwa home. Hayo maneno yaliyoandikwa home hapo, ukibonyeza hapo yatafunguka mengine. Kuna neno lingine limeandikwa insert, lingine draw, lingine layout, lingine review, lingine view. Ila sisi hapa tuko kwenye home. Ila sasa nataka nikuonyeshe kwenye sehemu nyingine inaitwa insert, ili tuende tuka insert chochote. Kwa mfano nataka kuinsert sasa ile cover ya kitabu, picha ile ambayo ina cover ya kitabu. Utaenda kwenye hiyo maneno insert, alafu utachagua picha kwenye simu utaiweka hapo. Kwa hiyo mimi natumia sana sana hizo option mbili, natumia hiyo home na insert. Ukienda sasa kwenye kuinsert, ukibonyeza hayo maneno insert, uta insert vitu ambavyo huwa napenda kuviinsert ni kama viwili. Cha kwanza ni kuinsert pictures, hapo ndo utaweka cover photo, lakini pia huku chini kabisa kuna kuinsert page number. Page number hapo pia tutatumia insert ili tuweze kuweka page number yetu. Lakini kwa sasa tuna insert pictures. Utabonyeza hapo kwenye pictures, utabonyeza photos, alafu zitafunguka picha. Kwenye hizi picha sasa utachagua picha unayoitaka, labda kwa mfano tuchague labda hii. Labda tumechagua hiyo. Alafu utaipanua sasa vizuri hii picha ili itoshe humu ndani kwenye page. Kwa hiyo utapanua hivi hivyo, na huku pembeni utapanua hivi. Hapa imetosha. Ukibonyeza hapo katika nani inakaa vizuri. Kwa hiyo ni page ya kwanza tumeweka cover photo, lakini tunashuka chini kwenye hiki kitufe cha kushusha chini ili uweze kuandika, unashusha chini huku. Tayari ni page ya pili. Kwa kwenye page ya pili unaweza ukaandika Tuseme labda ile hatimiliki, sijui kitabu hiki hauruhusiwi, sijui kufanyaje. Yale maneno unaweza ukakopi hata yale ambayo huwa ninaandika mimi ukayaweka kule kwako. Hii peji ya pili. Peji nyingine ya chini yake unaweza ukaandika labda yaliyomo. Peji nyingine ya chini yake unaweza ukaandika shukrani yako, alafu peji inayofuata ndo unaweza ukaanza sehemu ya kwanza. Sasa mimi kwa mfano sasa ni assume nimeshaweka zile sehemu za juu, nataka niweke sasa sehemu yangu ya kwanza sasa kwenye yaliyomo yangu ambayo nimeshaikopi tayari kwenye notebook kama mnakumbuka, nataka sasa niiweke hapa. Maana yake hapa nina paste. Ya. Lakini kabla sija paste nitabonyeza tena kwenye hii pad yangu aka kamshale huku chini ili ifunguke hivi. Alafu nibadilishe fonti number na fonti style. Kuna fonti number na fonti style. Ukiangalia kwenye hii pad yetu utaona kuna maneno yameandikwa Aptos hapa, au kuna mwingine unaweza ukakuta imeandikwa Calibri. Calibri au Calibri board ile. Unaweza ukachagua ile Calibri au Calibri board, au unaweza ukachagua hii Aptos board. Hiyo ni sehemu ya ni maneno ya kwanza, alafu kuna maneno mengine huku imeandikwa 12. Maana yake hii ni fonti ya 12. Kwa sisi haya tutayabadilisha. Unaweza ukaiacha hiyo Aptos ni nzuri, unaweza ukatumia Aptos. Lakini huku kwenye font number unaweza tukabadilisha tukatoa kwenye 12 tukaipeleka kwenye font ambayo inasomeka ya 22. Kwa hiyo utaweka font ya 22 ambayo inasomeka vizuri. Alafu sasa utapaste sasa hapa, utabonyeza hapo kwa nguvu, yatatokea maneno paste, alafu utapaste. Ukisha paste tayari inakuwa imefunguka kitabu chako kama hivi. Tayari hizi ni peji kadhaa za kitabu chetu. Hizi tayari ni peji kadhaa, zimeshafika peji 12 sasa. Tayari hizo ni peji 12. Na kama ni hivyo, tayari sasa hapa unaenda sasa hapa kwenye hii nani yako unaiedit vizuri. Unaweza ukayatoa labda haya maneno huku. Ukatoa labda hivi, uka highlight, alafu uka cut, namaanisha ukayaondoa, ukayafuta haya. Ukisogeza hapa hii sehemu ya 15 uka highlight. Ukibonyeza unabonyeza kwa kuhold, ukibonyeza kwa kuhold inatokea hiyo highlight. Alafu hii highlight unaweza ukaipeleka chini au juu. Ili ucopy, uhighlight maneno ambayo unataka kuya edit. Sasa kwa mfano sasa sisi tunataka kuedit hii haya maneno yetu hii ya sehemu ya 15, ta highlight hivi. Alafu ki highlight unafungua pad yetu hivi. Tunaanza sasa kuyaweka labda kuyaongezea labda fonti number, tutaitoa labda kwenye 22 tunapeleka kwenye 28 ili yapanuke vizuri. Tutayabold labda hiyo herufi B ni ya kubold, hiyo ya I ni kulala, yani kuandika italic. Unaweza ukapigia mstari kama hivyo, na unaweza ukabadilisha rangi font color hapo chini kama unaiona. Unaweza tukaweka font color nyingine, lakini huku chini utaona hizi ni alignment hizi hapa, hizi ni haya ni alignment hizo. Hizo utazitumia pia kuweka labda maneno katikati, kuyaweka kushoto au kulia. Kwa mfano hapa tunaweza tukaweka katikati. Kwa hiyo tukiweka katikati hapo tayari utaona sehemu ya 15 kama hivyo. Tayari hapo umeona kitabu kinaanza kueleweka eleweka. Kwa hiyo tayari na huku ndani unaweza ukawa una edit kama unavyotaka wewe. Ya, lakini sasa baada ya hapo pia tunapandisha pad yetu, tunaenda kwenye insert, tunaweza tuka insert page number sasa. Tuka insert page number, tunashuka hadi chini huku page number. Utachagua style, labda page number yako ikae juu, ikae chini, ikae kushoto, kulia, utachagua hapo. Kwa hiyo mimi naweza nikachagua hii. Zitafunguka page number. Kwa hiyo zikifunguka page number, haya maneno ya katikati yatazima mpaka uclose header and footer. Hiyo header and footer hapo utaiclose. Lakini hapa pia unaweza ukaandika labda jina la kitabu huku pembeni ya page number. Unaweza ukabonyeza huku pembeni ya page number ukaandika labda jina la kitabu, labda riwaya, labda riwaya yetu, labda tuseme ni hayo. Alafu unaifungua padi ili twende tuka close. Haya maneno yameandikwa hapa close header and footer. Lazima hayo ya close ili kusudi uendelee kuandika sasa kitabu chako. Kwa hiyo tuta close Tuta close haya maneno. Alafu sasa kitabu chetu kitakuwa tayari kimeshajigawa kwenye peji namba kama unavyoona, peji ya tatu hiyo, peji ya nne, peji ya tano, na hilo neno la jina la kitabu kama unavyoliona linatokea kwenye kila peji. Kwa hiyo linatokea kwenye kila peji kama hivyo. Kwa hiyo tayari kitabu chetu kina peji kadhaa, peji 12 sasa. Huku chini sasa unaweza ukaweka ukishamaliza sasa kuweka yote sasa sehemu zote, utaweka labda kuhusu mwandishi, vitabu vingine ambavyo umeandika, alafu unaweza ukainsert pia picha, nani cover photo tena ya kitabu kule chini. Ukimaliza sasa kuinsert kabisa page cover, ile page nani ya kitabu, unakuwa sasa umemaliza sasa kukiandika kitabu chako kama hivyo. Na sasa tunataka sasa kitabu chetu tukitoe hapa, twende tukakishare kwenye application yoyote, labda WhatsApp au Telegram. Na kushauri udownload Telegram, uweke channel yako Telegram ili uweze kuwa unahifadhia vitabu na hata audio zako kule. Kwa hiyo sasa tunataka tuishare lakini kabla ya kuishare lazima tuisave kwanza jina lake, tusave kitabu tukipe jina, alafu tutaenda kushare, yani tukitume kwenye application mojawapo au WhatsApp au kokote. Sasa utabonyeza hivyo vitufe vitatu, doti tatu unazoziona huko juu upande wa kulia. Utabonyeza doti tatu, alafu utabonyeza maneno yanayoitwa save as. Utaenda kwenye save as, alafu utaandika this device, utabonyeza hapo, utabonyeza document. Ukimaliza unabadilisha sasa hapa maneno haya, unaandika labda hichi kitabu sasa kinaitwa labda Riwaya Yetu labda, alafu unaandika jina lako hapo labda tuseme labda TB Kabigumila. Alafu una save hapo pembeni. Ukisha save hapo pembeni, tayari kitabu chetu kinakuwa na jina. Tunaweza sasa tukakishare kwenye application yoyote. Kwa sasa tukibonyeza hizo doti tatu kama hivi, nina share as PDF. Umeona hilo neno share as PDF ndio utalitumia hilo. Ili kusudi uweze kukipeleka kwa watu kama PDF. Usikipeleke kama document, kipeleke kama PDF. Kwa sababu kikipeleka kama document watu watakuwa wanaona yale maandishi, zile alama nyekundu nyekundu zile. Kwa peleka kama PDF ili watu wasione zile mistari miekundu miekundu. Haya, kwa hiyo utashare kama PDF, na ikiwa inafunguka sasa itakuletea sasa zile sites za kuweza kutuma, either labda ni WhatsApp au ni Telegram au ni sehemu yoyote. Kwa hiyo mimi kwa mfano labda na share WhatsApp hapa, nitabonyeza hapo WhatsApp. Nitabonyeza WhatsApp. Alafu mimi nitapeleka kwenye nitashare kwenye group langu la notes. Ili group la notes nipo mimi peke yangu. Ukitaka kufungua ka group ambako utakuwa unahifadhi vitu vyako unaweza ukafungua. Mara ya kwanza utahitaji umweke mtu mmoja kwanza ili group lifunguke. Kwa hiyo utamwadi mtu mmoja, ukishafungua group afu utamremove, utabaki peke yako. Kwa hiyo utaenda kwenye notes hapo, utabonyeza afu nitatuma, itafunguka kama hivi, afu nitatuma. Umeona? Kwa hiyo nikishatuma hivi tayari kitabu changu kinakuwa kimekamilika. Mtu mwingine sasa anaweza akakifungua akabonyeza hapo. Akachagua application ya kukisomea labda ni Phoenix, akabonyeza just once. Alafu ikishafunguka tayari sasa mtu anaweza akakisoma. Unaona sasa kitabu tayari kimeshapangiliwa hivi tayari. Kwa hiyo mtu anaweza akasoma vizuri, hamna yale maandishi mekundu, hamna mistari miekundu, kwa hiyo mtu atasoma hivyo. Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo unaweza ukaandika kitabu chako na kikakamilika na ukashare na watu wengine. Katika sehemu ya pili nitakufundisha namna ya kutumia application ya Canva kuweza na Poster My Work kuweza kuedit poster, kuweza kutengeneza poster zako, kutengeneza makava ya kitabu ili twende sawa. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Kama una swali au hujaelewa sehemu yoyote, niandikie kwenye comments na mimi nitakuelewesha zaidi. Ukitaka kujiunga kwenye magrupu yangu, nitafute kwa namba ambayo unaiona hapo kwenye YouTube yangu. Lakini pia ukitaka nikuongeze kwenye grupu ambalo la watu ninaowalea kiroho, unaweza ukanitafuta na nitakuunga kwenye hilo group la watu ambao ninawalea kiroho. Mungu akubariki sana na uwe na siku njema. Shalom.